بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala almabuthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, ndugu wapenzi wanafunzi wa kidato cha nne pamoja na wale wa kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu, tupo katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu ngazi ya sekondari, na tunaelezea fani ya Qur'an. Katika mfululizo wa vipindi vyetu vya leo ni vile vinavyoelezea fani ya Qur'ani kidato cha nne, na kipindi kilichopita tuliangazia uthibitisho wa Qur'ani kwamba ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukaangazia hoja ya kwanza na hoja ya pili ambayo kwanza kutokujua kusoma na kuandika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hoja ya pili ni ile changamoto aliyoitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kama hii Qur'an haitoki kwa Allah, basi watu wakusanyike watunge kitabu au watunge sura 10 au watunge sura moja mfano wa sura iliyoko kwenye Qur'ani yenye mantiki nzuri, yenye ujumbe na mtiririko mzuri mfano wa hizi zilizoko katika Qur'ani. Lakini historia inatuonyesha mpaka leo hakuna aliyeweza kutoa mfano wa changamoto hiyo aliyotoa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunaendelea na hoja ya tatu ya kuonyesha kwamba Qur'ani ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kutokea kweli yale yaliyotabiriwa katika Qur'an. Ushahidi mwingine unaonyesha kwamba Qur'ani ni neno la Allah ni kutokea mambo kama yalivyotabiriwa hapo awali na Qur'an. Katika mwanzo wa kushuka kwa Qur'ani kuna matukio mbalimbali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliahidiwa pamoja na masahaba Waislamu waliomwamini wa mwanzo kipindi kile, na matukio hayo yaliweza kutokea hapo baadaye kama yalivyotabiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kitabu chake kitukufu cha Qur'an. Pamoja na kuonekana kwa watu kutokuwa na uwezekano wa kutokea hayo yaliyotabiriwa kwa mazingira ya kipindi kile, bado ukweli ni kwamba hayo yaliyotabiriwa yalikuja kutokea kama yalivyo. Tutatoa baadhi ya mifano. Mfano wa kwanza ni katika siku za mwanzo za utume, Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu waliahidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa pamoja na ugumu uliokuwa ukiwakabili na pamoja na kwamba walikuwa na udhaifu wa kimali, walikuwa na udhaifu wa kiulinzi, hawakuwa na ulinzi wa kutosha, hali yao itazidi kuwa nzuri siku hadi siku, na baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafariji na wao atawafanya kuwa juu dhidi ya maadui zao. Pamoja na mazingira yote hayo tuliyotoka kuyasema, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafariji na hali zao zitaendelea kuwa nzuri kadiri zitakavyokuwa zinaenda mpaka watakapokuja kuwa juu ya makafiri au maadui zao. Haya yanapatikana katika sura ya 93 kuanzia aya ya 4 mpaka ya 5. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na bila shaka wakati ujao utakuwa ni bora kwako kuliko uliotangulia, na Mola wako atakupa mpaka uridhike. Na aya nyingine ni katika sura 94 aya ya 5 mpaka ya 6. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, na kwa hakika baada ya dhiki huja faraja, hakika baada ya dhiki huja faraja. Haya yote ni utabiri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomtabiria mtume wake sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba. Tukiangalia maisha ya mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba, ahadi zote hizi zilitimia. Waislamu waliongezeka siku hadi siku.
Na Uislamu ulisimama na kuwa juu ya dini zote, kwa maana ya njia zote za maisha, mifumo yote ya maisha ya mwanadamu, Uislamu ulikuja kuwa juu ya mifumo yote hiyo. Na haya yalitokea ndani ya kipindi kifupi katika historia ya ulimwengu huu, kipindi cha miaka 23 tu, ambapo hakujawahi kupatikana mifumo yoyote ambayo ilikuja kusimama ndani ya kipindi kifupi kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wa pili ni ule utabiri wa Qur'ani uliotokea kweli baada ya kipindi kifupi tu, ambapo ulitolewa katika Suratu Rum. Suratu Rum kama ambavyo tunajifunza katika aya ya pili mpaka ya 6 ya Suratu Rum, sura ya 30 aya ya pili mpaka aya ya 6. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, tafsiri ya aya hizo, Allah anasema Warumi wameshindwa katika nchi iliyo karibu na nchi ya bara la Arabu, nayo ni nchi ya Sham. Nao baada ya kushindwa kwao watashinda katika miaka michache. Amri hii ni ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla yake na baada yake, na siku hiyo Waislamu watafurahi kwa nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala atakayowapa wao, nayo ni kuwashinda Makureishi siku hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala humnusuru amtakaye, naye ni mwenye nguvu, mwenye rehma. Hii ni ahadi ya Allah. Allah havunji ahadi yake, lakini watu wengi hawajui. Hii ni bishara ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika mwaka wa 6 ama wa 7 wa utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuja habari Makka kwamba Warumi ambao ni watu wa kitabu, tunawaita ahlul kitab au wanaitwa ahlul kitab, wameshindwa vita na Waajemi ambao walikuwa ni washirikina kama washirikina wa Makka. Mwaka wa 6 ama wa 7 wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa Warumi walishindwa na Waajemi ambao Waajemi walikuwa ni washirikina, hawa Warumi walikuwa ni ahlul kitab. Katika mwaka huo wakashindwa. Sasa tukio hili likawafurahisha sana washirikina wa Makka na kuambia Waislamu kwamba Wakristo ambao ni watu wa kitabu, hawa Warumi ambao ni kama nyinyi Waislamu, wameshindwa na washirikina wenzetu ambao ni Waajemi wamewashinda Warumi, na hii ni ishara kwamba na sisi hivi karibuni tutakushindeni. Kwa hiyo akatokea majigambo kwa washirikina wa Maka kujigamba kwa Waislamu kwamba kama walivyoshindwa Warumi ambao ni Wakristo ahlul kitabu, na nyinyi mnaodai kwamba mna kitabu cha Qur'ani, tutakuja kukushindeni. Ndipo Qur'ani ikatangaza katika aya hizi bishara mbili. Bishara ya kwanza ni kuwa katika muda wa miaka 9 Waajemi watashindwa na Warumi, na ya pili ni kuwa Waislamu siku hiyo nao watafurahi na kuwacheka washirikina wa Maka ambao ni makafiri wa Maka, nao watashindwa vibaya sana na Waislamu. Hivi ndivyo ilivyotokea, kwani katika mwaka wa 624 AD Warumi waliwashinda Waajemi, na mwaka huo huo Waislamu 313 walishinda jeshi la makafiri wa Maka lililokuwa na askari 1000 katika vita vya Badri. Kwa hiyo ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoitoa katika Qur'an katika Suratul Rum iliweza kutimia. Kwa hiyo hii haithibitishi kwa Qur'ani maneno ya Allah mjuzi wa yote yaliyopita. Tunasema kwamba kwa hiyo hii inathibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah ambaye ni mjuzi wa yote yaliyopita na yajayo. Mfano wa tatu unaonyesha kutokea kweli ahadi alizozitangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ni katika Suratul Fath, kama ambavyo Allah anatufahamisha, inna fatahna laka fathan mubina. Katika aya ya kwanza sura ya 48 Allah anasema bila shaka tumekwisha kupa kushinda kuliko dhahiri. Hivyo katika mwaka wa 6 baada ya hijra, Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya masahaba walitoka kwenda Maka kufanya umra, yani hija ndogo. Lakini walipokaribia kuingia Maka, makafiri waliwakatalia, msiingie katika mji wa Maka kwa ajili ya kufanya hija. Walizuiwa Waislamu mwaka huo.
Waislamu wakakasirika sana mpaka kukaribia kupigana. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akawateremshia utulivu katika aya hii, na wakakubaliana kufanya mkataba wa Hudaibia. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya mkataba ule akawaahidi kupata ushindi ndani ya muda mfupi, na ndivyo ilivyokuja kutokea. Baada ya miaka miwili tu na baada ya makafiri wenyewe kuvunja ule mkataba wa amani, Waislamu waliuteka mji wa Maka na kuwa mwisho wa kuabudiwa miungu mingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumba ile takatifu ya Al-Kaaba. Na katika muda mfupi huo watu wengi waliweza kusilimu. Sasa je, kutimia kwa bishara hii ambayo iko wazi mno katika historia ya Uislamu haionyeshi kwamba haikutolewa na yoyote ila ni yule mwenye elimu ya uhakika juu ya yote yaliyopita na yale yanayokuja? Hii inaonyesha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne ni hali aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupokea wahai. Hii nayo ni hoja nyingine. Hali aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupokea wahai kunaonyesha kwamba Qur'ani ni neno la Allah subhanahu wa ta'ala na wala si tungo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ile hali aliyokuwa nayo wakati wa kupokea wahai, tunakumbuka wakati wa mwanzo mwanzo wa kuanza kushushiwa hii Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiarudia rudia haraka haraka sana aliyokuwa anasomewa na malaika Jibril, kwa kule tu kuwa na wasiwasi kwamba atakuja kusahau. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala ule wasiwasi ule akaamua amtoe mja wake, na hayo tunajifunza katika aya ya 16 mpaka ya 19. Allah anasema la tuharrik bihi lisanaka litajala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Usiutikise ulimi wako kwa kuufanyia haraka wahai unapoteremka. Wewe sikiliza tu, usiseme kitu. Kwa hakika ni juu yetu sisi kuukusanya na kuusomesha, kwa maana kuukusanya na kukusomesha wewe Muhammad. Wakati tutakapokuwa tunakusomea, basi fuata kusomwa kwake, kisha ni juu yetu sisi kuubainisha kwa watu na kwako wewe pia katika kukubainishia. Na katika aya nyingine, sura ya 87 aya 6 mpaka ya 7, Allah anasema sanuqri'uka fala tansa illa ma shaa Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Tutakusomesha, tutakusomea wala hutosahau, ila akipenda Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anajua yaliyo dhahiri na yaliyofichikana. Kwa hiyo kutokana na aya hizi, Qur'ani si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyatoa kichwani mwake, kwani yangelitoka kichwani mwake asingelikuwa na wasiwasi wowote kwamba atakuja kusahau. Alikuwa na wasiwasi kwa sababu yeye akiwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala alijua fika kwamba jukumu lake kubwa alilokuwa nalo ni kuufikisha huu ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu. Kwa hiyo kwa kuwa alijua hili jukumu, bila shaka alikuwa na ule wasiwasi wa kuhakikisha kwamba kila anachosomewa anahitajika kukihifadhi. Kwa hiyo anakihifadhi na kukifikisha bila kupunguza wala kuzidisha hata chembe katika yale ambayo amesomewa na malaika Jibril alayhi salam. Kwa hiyo mpaka hapa tutakuwa tumeshaona hoja nne tangu kipindi kilichopita na leo tumeona hoja mbili, jumla ni nne za kuonyesha ni namna gani Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaendelea katika vipindi vingine kuangalia hoja nyingine zinazothibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuangazia kupitia Qur'ani yenyewe na vile vile kwa kumalizia baadaye katika kuangalia historia ya kushuka kwake. Tuendelee kuwa pamoja. Allah tulinde, atuhifadhi na tukutanishe katika kipindi kingine kwa ajili ya kuangazia hoja nyingine zinazothibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah ajalie vipindi hivi viwe ni vyenye manufaa kwa jamii, hususan kwa wanafunzi wale wa ngazi ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.